Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu aendelee na kutubariki na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu mwenyewe ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu, akaweza na kutubariki kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu sana tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Pricilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu. Mungu ni mwema katika maisha yetu asubuhi ya leo. Neema yake imetutosha na nguvu zake zinaendelea kudhihirika katika maisha yetu. Somo letu la leo tunasoma katika Mwanzo 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 22. Basi wale watu wakamwambia Lutu, "Je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji? Uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu." Lutu akatoka akasema na wakweze walio waposa binti zake, akasema, "Ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu." Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, "Ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walio hapa, usipotee katika maovu ya mji huu." Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, "Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea." Lutu akawaambia, "Sivyo bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo, na nafsi yangu itaishi." Akamwambia, "Tazama, nimekubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo ulionena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo." Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunasema asante asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Tunajua uko pamoja nasi na utanena nasi kwa neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mahali ambapo tumesoma, ujumbe wa siku ya leo unasema Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma. Katika huruma za Mungu tunaona Mungu utadhaharisha kuhusu uangamifu. Mungu anatutadhaharisha kuhusu uangamifu ambao uko mbele yetu. Pia tunaona Mungu hututoa katika maovu. Tunaona Mungu hututoa katika maovu. Pia tunaona anatupa maagizo ya kuendelea. Mtazamaji wangu, tunaona Lutu wakati ule Sodoma na Gomora ilipokuwa inaharibiwa, tunaona malaika wa Bwana waliingia na wakamwambia Lutu aweze kujiponya nafsi yake, ajiponye yeye pamoja na watu wa nyumba yake. Lakini Biblia imesema katika mstari wa 16 unasema Lutu akakawia kawia, akakosa kutoka kama vile alivyokuwa ameelezewa. Na kwa hivyo tunaona malaika wakamshika mkono yule Lutu, mkono wake pamoja na mkono wa watoto wake na mkono wa mke wake, na wakaweza kumtoa nje ya mji. Kwa nini Walifanya hivyo kwa sababu Mungu alikuwa anawahurumia. Mungu alimhurumia Lutu pamoja na watu wake. Aliwahurumia, akawatoa katika maangamizo, akawatoa katika uovu uliokuwa katika Sodoma. Na alipowatoa pale, kwa maana aliwahurumia sana, aliweza kuwapa maagizo ya kuendelea. Aliwaambia waendelee mbele wakaweza kujiponya nafsi zao. Hivyo tunaona asubuhi ya leo, kwa maana Mungu anatupenda, Mungu anatutoa katika maovu, Mungu anatutoa katika majanga, Mungu anatuponya magonjwa yetu, Mungu anatutoa katika dhiki, Mungu anatutoa katika shida ambazo zingeweza kutuangamiza. Anafanya hayo kwa sababu gani? Anafanya hayo Mungu kwa sababu anatupenda. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaona huruma za Mungu zilikuwa nyingi katika Lutu wakati ule, na hata pia tunaona huruma za Mungu ni nyingi katika maisha yetu hata asubuhi ya leo. Maana tunapotoka na kuanza kazi zetu, unaona Mungu anatuponya na majanga, tunaona Mungu anatuponya na ajali, tunaona Mungu anatuponya na njaa, tunaona Mungu anatuponya na maangamivu yote, kwa maana Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye huruma katika maisha yetu. Anatupa uhai kila siku, anasaidia watoto wetu, anasaidia watu wetu, anasaidia hata nchi yetu, anasaidia hata kanisa letu, na badala ya kuharibika tunaona tunahifadhiwa. Katika Maombolezi sura ya 3 mstari wa 22, Biblia inasema hivi. Katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Haleluya. Mtazamaji wangu, Biblia inasema kwa ajili ya huruma za Bwana hatuangamii. Hatuangamii kwa ajili ya zile huruma za Bwana ambazo anaonyesha katika maisha yetu. Kwa hivyo tunakaa na kuishi kujua ya kwamba huruma za Bwana ni nyingi juu ya maisha yetu, na hatutakuwa na sababu ya kuangamia. Hata wakati shetani atataka kutuangamiza, Mungu atatuhurumia na ataweza kutuopoa na kutuokoa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Wema wako na uaminifu wako ni mwingi juu ya maisha yetu. Baba, tusaidie na ukawe pamoja nasi. Huruma zako zikatulie juu ya maisha yetu, pamoja na familia zetu, pamoja na nchi yetu, pamoja na kanisa letu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Mungu ni mwenye huruma. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi akakuachilia ukaweza na kuangamia. Maybe wewe ukiwa unajitakia kuangamia. Lakini kama wewe ni mtiifu mbele zake, ni mnyenyekevu mbele zake, umeokoka, unajua kwamba hakuna kimbilio mahali pengine, unamjua yeye tu mwenyewe, ataweza na kukuokoa kwa mambo mengi. Ataweza na kukuachilia ukaweza na kuangamia. Hivyo basi, sijui unaweza kuwa unapitia nini, sijui unaweza kuwa kwa mambo mengine unaangalia hivi, unajiuliza maswali mengi. Lakini amini kwamba kwa hilo hali ama kwa hiyo hali hauwezi ukaangamia pale, maana Mungu ataweza na kukuokoa. Mwenyezi Mungu ataweza na kukushika na mkono wake na utaweza na kuangamia kamwe. Shetani anaweza na kuwa na mipango yako ukaweza na kuangamia, lakini Mwenyezi Mungu, maana anakujua wewe ni mtoto wake, hataweza na kukuachilia ukaweza na kuangamia. Usione kuangamia, ona kwamba wewe ni mshindi. Jiite majina yote yale ambayo ni ya kiushindi. Jiite tu mbarikiwa. Kama umebarikiwa, mbona ushindwe? Huwezi ukashindwa. Kama Mwenyezi Mungu yuko upande wako, mbona ushindwe? Atakusaidia usije ukaangamia. Pasa barikiwa sana, ni kwa sababu ya mambo ambayo umeweza na kutufundisha na umekuwa ni wa baraka kwetu asubuhi ya leo. Pia nawe mtazamaji wetu, ninakushukuru sana maana umekuwa pamoja nasi. Barikiwa mahali popote pale utakanyanga kwa siku ya leo. Kazi yoyote ile ambayo utaifanya kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu akawe pamoja nawe na neema yake ikakutoshe. Shalom.